Majina ni Mchungaji Pastor Gladys Alister. Ningependa kuchukua fursa hii kuomba na wewe mpendwa mahali popote ulipo, na ili tukaweze kubarikiwa. Tuombeni. Baba, tunasema ni asante, tunalinua jina lako. Naomba kwa ajili ya nchi yetu, naomba kwa ajili ya watu wote ambao wameshikwa na ugonjwa wa korona, na wakabidhi mikononi mwako, na ili Bwana ukanyoshe mkono wako wa uponyaji, ukawaguze na ukaweze kuwaponya. Sande Jehova, kwa yeyote yule ambaye ni mgonjwa mahali popote alipo, Baba, teremsha neema yako na kibali chako kikaweze kuwa juu yake. Sande kwa ajili ya kila mmoja wa nchi yetu, tunaomba neema na kibali chako. Wale ambao wako na mahitaji tofauti, Baba, washughulikie katika mahitaji yao. Biblia inatuambia kwamba fedha na dhahabu zinatoka kwako. Baba, lisha watu wako kama vile umelisha watu katika Biblia. Lisha kila familia, maana tunajua wakati huu kila familia inapitia changamoto nyingi. Sande Jehova, maana utaenda kushughulikia watu wako. Biblia inatuambia kwamba kila nchi na vyote vijazamo, Jehova, ni mali yako. Sisi ni watu wako, unatujua na unatuelewa. Baba, shughulikia kila mmoja kulingana na kadri na mapenzi yako. Sande Jehova, hata kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko sehemu tofauti na anauoga kwa ajili ya jambo ili limeshika nchi yetu. Baba, ninaomba ukaondoshe uoga wote ambao unaletwa na yule mwovu shetani, na ili watu wakaendelea kukutazamia na kukuangalia wewe. Sante maana unaendelea kutupa nguvu. Asante maana Mwenyezi Mungu unaendelea kutulinda. Wacha neema yako na kibali chako kikaweze kuwa juu ya watu wako. Naomba hata kwa ajili ya makanisa mahali popote walipo. Najua wakati huu watu wanapitia kipindi kigumu, maana waendi makanisani kuomba, bali pote walipo Baba, ninawaombea neema yako ya kwamba wataenda kusoma neno lako, wataenda kuendelea kukuomba, kujua ya kwamba ili jambo Jehova utaweza kunena na wakatabiri ukuu wako. Wacha tukasikie watu wakitabiri, wakinena ukuu wako kupitia kwa neno lako. Asante Jehova, maana mahitaji ya kanisa lako lolote pahali popote, Jehova utaenda kuwashughulikia. Kuwa na kila mmoja na uendelee kushughulikia. Bariki kila familia, bariki nchi yetu, bariki kila mmoja ambaye anayehitanishwa na wewe Jehova. Asante maana utaenda kushughulikia kila mmoja. Tunaomba tukiamini ya kwamba wakati mmoja tutaenda kushukuru, maana utaenda kuponya nchi yetu, utaenda kuponya jambo lolote ambao linatusumbua, maana kila chochote ambacho kinatushinda kama wanadamu, kwako Mungu hakuna jambo linaweza kushinda. Enda ukashughulikie hili jambo na tukakushukuru na kuliinua jina lako. Asante Jehova, maana tunaamini ya kwamba kwa wakati wako utaenda kuleta neema, utaenda kuponya nchi yako, utaenda kuponya watu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.